Ninaomba rehema mbele za uso wako. Damu ya Yesu Kristo inipe kibali mbele za Mungu. Damu ya Yesu Kristo iniondolee hatia. Damu ya Yesu initenge na dhambi, initenge na uchafu, initenge na chochote, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa nalitakasa anga kwa damu ya Yesu Kristo. Ewe mkuu wa anga na jeshi lako, na kukamata, ninakufunga kwa jina la Yesu. Ewe mkuu wa anga na mfalme wako, na kukamata, ninakufunga kwa jina la Yesu. Naongea na anga, anga la Mbezi Beach litakasike, litakasike, litakasike kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nalitakasa anga kwa moto wa Roho Mtakatifu. Natakasa ardhi hii kwa moto wa damu ya Yesu. Naitakasa hali ya hewa kwa moto wa damu ya Yesu. Enyi majeshi ya pepo wabaya mliojipanga kwenye anga, na wakamata na washusha kwa jina la Yesu, na wakamata na washusha kwa jina la Yesu. Achia anga hili kwa jina la Yesu Kristo. Achia anga hili, achia anga hili, achia anga hili kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Na uwasha moto kwenye anga lote, na uwasha moto kwenye anga lote. Ninateketeza kila madhabahu, kila madhabahu iliyoimarishwa mahali popote kufanya vita na anga hili, hiyo madhabahu naishusha kwa jina la Yesu. Hiyo madhabahu naipasua kwa damu ya Yesu. Hiyo madhabahu naiteketeza kwa moto wa Yesu. Dakika moja, achilia moto juu ya anga, achilia moto juu ya anga, anga lote liwe moto. Ewe mkuu wa anga na jeshi lako, natupa moto juu ya anga kwa jina la Yesu. Natupa moto kwenye anga kwa damu ya Yesu Kristo. Na achilia moto angani, anga liwe moto, anga liwe moto kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Na uwasha moto juu ya kila roho za uharibifu zilizokaa angani, nazipiga leo kwa damu ya Yesu Kristo. Napiga hizo roho, napiga hizo roho, napiga hizo roho kwa jina la Yesu. Napiga hizo roho kwa damu ya Yesu. Majoka wote mliokaa kwenye anga na wafyeka kwa damu ya Yesu Kristo. Enyi majoka mlioshikilia anga, anga la Mbezi Beach, na waamuru leo kwa moto wa Yesu, hamna kibali juu ya eneo hili, hamna kibali juu ya kanisa hili, hamna kibali kwenye nyumba hii. Na achilia moto wa Yesu Kristo, na achilia moto kwa jina la Yesu, na achilia moto kwa damu ya Yesu. Ninateketeza kila uovu, ninateketeza kila roho zilizojipanga kwenye anga, kwenye ardhi, na uwasha moto, na uwasha moto, na uwasha moto kwa jina la Yesu, na uwasha moto. Washa moto, washa moto, achilia moto kila mahali. Roho zilizokaa kwenye anga zikutane na moto, zilizojizulisha mahali hapa zikutane na moto. Kila nguvu ya uharibifu haina mamlaka na eneo hili. Sambaza moto kwenye eneo hili, achilia moto wa Bwana, achilia moto wa Bwana, eneo lote liwe moto kwa damu ya Yesu Kristo. Ndani ya kanisa hili na uwasha moto, na uwasha moto, na uwasha moto kwa jina la Yesu, na uwasha moto kwa damu ya Yesu, na uwasha moto Yesu Kristo, na uwasha moto. Achilia moto, zidisha moto, eneo liwe la moto. Wale mashetani wanaovamia ibada, wale majoka wanaovamia ibada wakutane na moto kwa damu ya Yesu. Enyi mashetani mnaozuia watu kuingia kanisani, leo tunawasha moto juu yenu, tunawasha moto juu yenu, tunawasha moto juu yenu. Amuru moto wa Yesu, amuru moto wa Mungu, amuru moto wa Yesu, amuru moto wa Mungu. Sambaza moto, sambaza moto, na sambaza moto juu ya kila madhabahu ya kipepo ya uharibifu inayoshindana na nyumba ya Mungu. Hiyo madhabahu iwake moto, iwake moto, iwake moto, iwake moto. Omba, maanisha, achilia moto juu ya madhabahu yoyote ya uharibifu mahali popote, madhabahu yoyote inayoshindana na nyumba hii, hiyo madhabahu iwake moto, hiyo madhabahu iwake moto. Angusha hizo madhabahu kwa jina la Yesu Kristo, angusha hizo ngome kwa damu ya Yesu Kristo, angusha hizo roho kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Leo tunauwasha moto wa Yesu Kristo kwa damu ya Yesu. Sema, Bwana Yesu, ninaalika uwepo wako kwenye eneo hili. Yesu Kristo, ninaalika.
Neema yako ndani ya nyumba hii. Yesu Kristo, inaalika uweza wako kwenye madhabahu yako kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwanakondoo. Roho yoyote inayoshindana na kanisa la Mungu leo hii tunaifyeka kwa jina la Yesu. Roho yoyote inayoshindana na washirika wa kanisa hili tunafyeka kwa jina la Yesu. Enyi mashetani mlioachiliwa kwenye ulimwengu wa roho ili kushindana na washirika wa kanisa hili, ninawateketeza, ninawateketeza, ninawateketeza kwa moto wa Yesu. Achia nyumba ya Mungu isonge mbele kwa jina la Yesu. Achia watoto wa Mungu waje kanisani kwa damu ya Yesu. Nafungua milango yote iliyofungwa kutokea angani, leo ninaifungua, leo ninaifungua kwa damu ya Yesu. Milango ya kusini naifungua kwa jina la Yesu. Milango ya mashariki ninaifungua kwa damu ya Yesu. Milango yote ya kaskazini leo nafungua, milango ninaifungua kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Enyi roho chafu mnaozuia watu kuingia mahali hapa, nawateketeza, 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 nawateketeza kwa jina la Yesu, nawaangamiza kwa damu ya Yesu. Achia kanisa la Mungu, achia nyumba ya Mungu, achia nyumba ya Mungu, achia watoto wa Mungu, achia watoto wa Mungu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Pigie Bwana Yesu makofi. Roho Mtakatifu, asante kwa uweza wako. Karibu Baba kwenye ibada hii. Ninaalika uwepo wako, neema yako, roho wa hekima, roho wa shauri, roho wa nguvu, roho wa uweza. Karibu kae mwalimu mwema kwenye ibada hii. Tupe kusikia, tupe kuelewa kile ambacho umekiandaa kwa ajili ya watoto wako. Nami najikabidhi kwenye mikono yako Bwana Yesu. Naomba ukanitumie tu kunena yale ya upendezayo moyo wako sawasawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo Mungu uliye hai. Amen. Karibu kwenye ibada. Amina. Andika hivi: usimpe ibilisi nafasi. Usimpe ibilisi nafasi. Usimpe ibilisi nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Mahali popote ambapo adui anaweza kufanya kazi ni pale tu anapopata nafasi. Lakini adui anapokosa nafasi hawezi kufanya jambo lolote. Ndio maana Mtume Paulo anapoandika juu ya nafasi anasema msimpe ibilisi nafasi. Siku zote, mara zote, adui anachokitaka kwa mwanadamu ni nafasi, na anapoipata nafasi anaitumia vizuri ili kumtenga mwanadamu na Mungu. Biblia inamwita shetani kama mshtaki wa ndugu. Anapata nafasi, ana uwezo wa kwenda kumshtaki mwanadamu mbele za uso wa Mungu. Anapata nafasi, na nafasi anaipata vipi? Anaipataje nafasi? Adui anaipata nafasi kupitia dhambi. Pale dhambi inapoonekana, uovu unapotendeka, inampa ibilisi nafasi. Na ibilisi anapopata nafasi, anaweza kumtoa mtu uweponi mwa Bwana kabisa na akawa mtu mwingine kabisa. Unaweza ukajua huyu mtu ameokoka, huyu mtu anamkiri Yesu, lakini ndani ya moyo wake kitendo cha adui tu kupata nafasi, tayari anamtoa kwenye uwepo wa Mungu, tayari anamweka mbali na Mungu. Fungua kitabu cha Waefeso sura ya 4, Efeso 4 mstari wa 25 hadi 27. Efeso 4 kuanzia mstari wa 25 tutakwenda hadi 31, twende hadi 27 kwanza.
Efeso sura ya 4 mstari wa 25. Anasema basi uvueni uongo,
Basi uvueni uongo, mkaseme
mkaseme kweli, kila mtu na jirani yake, kwa maana tu viungo, kila mmoja kiungo cha mwenzake.
Ndio.
Mwe na hasira, ila msitende dhambi. Jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka, wala msimpe ibilisi nafasi.
Ishia kwanza hapo. Mtume Paulo anawaandikia kanisa la Efeso. Anawaambia Waefeso baada ya kuwa wamebadilika kutoka kwenye maisha ya dhambi na kuingia kwenye maisha mengine ya kumtambua Kristo kuwa ni Bwana, kuwa ni Mwokozi wa maisha yao. Anachowaambia Paulo, uvueni uongo, mkaseme kweli, kila mtu na jirani yake, kwa maana tu viungo, kila mmoja kiungo cha mwenzake. Mimi na wewe tu viungo kwenye mwili wa Kristo. Mimi na wewe ni wamoja kwenye mwili wa Kristo. Lakini Biblia inaeleza hivi, basi vueni uongo. Uongo ni nini? Uongo ni nini? Ni dhambi. Kwa nini? Kwa sababu unapokuwepo uongo, dhambi inapokuwepo, tayari kuna mwingine anaingia pale, naye ni Ibilisi. Paulo anawaambia kanisa la Efeso, mkaseme kweli, muwe na hasira, lakini msitende dhambi. Yaani jua lisizame ili jua ukabaki na hasira yako, ukabaki na dhambi. Kitendo cha hasira na jua linazama, tayari adui anapata nafasi. Na adui akipata nafasi anajua kuitumia. Ana uwezo, nimesema, kukutoa kabisa kwenye ushirika na Mungu. Anatafuta adui ni nafasi. Sasa hawa watoto wachanga wa kiroho wa kanisa la Efeso, Paulo anawaambia basi uvueni uongo. Lakini chini anasema wala msimpe adui nafasi. 28 anasema hivi, mwibaji asiibe tena, bali afadhali afanye juhudi akitenda kazi iliyo nzuri kwa mikono yake mwenyewe, apate kuwa na kitu cha kumgawia muhitaji. Mwibaji asifanye nini?
Asiibe tena.
Kuiba ni nini?
Ni dhambi.
Ni dhambi. Kwa hiyo kama kuiba ni dhambi, kama uongo ni dhambi, vinavyotendeka hivi vyote, maana yake unamkaribisha nani?
Ibilisi.
Ibilisi. Na nimekwambia adui anatafuta nafasi. Unapomkaribisha kwa njia hii ya dhambi, kwa njia hii ya uovu, anaingia kwenye nafasi ambayo Bwana Yesu anatamani akae kwenye moyo, anatamani akae ndani yako. Adui naye anaenda kukaa pale, kwa sababu tayari umefungua mlango kwa njia ya dhambi. Na dhambi inapoingia, maanake kama ambavyo unamkiri Kristo, anakuwa Bwana na Mwokozi wako, anakaa kwenye moyo wako, Roho wa Yesu anakuja anakaa kwenye moyo wako. Ndivyo ilivyo kwa adui pia, anapoona dhambi, maanake umemkaribisha, na akiingia ndani, cha kwanza anachokifanya kukutenga na Mungu. Unakumbuka jambo hili, wakati ule Mungu alipomuumba binadamu Adamu, akamweka bustanini Eden, akampa maelekezo na namna ya kuishi pale Eden. Adui alikosa nafasi ya kumwingia Adamu. Kwa vile adui alikosa nafasi pale Eden, Adamu akawa na ushirika mzuri na Mungu. Biblia inasema hivi, majira ya jioni, majira ya jua kupunga, Mungu anamtembelea Adamu. Wanazungumza, wanapanga, wanajadili. Lakini siku dhambi ilipoingia, Mungu na Adamu hawakuwa wamoja tena. Biblia inasema Adamu akafukuzwa kutoka kwenye Eden sababu ya dhambi. Usimpe ibilisi nafasi. Endelea mstari wa 28 hadi 30.
Mstari wa 28.
Rudia hapo 28.
Anasema mwibaji asiibe tena, bali afadhali afanye juhudi akitenda kazi iliyo nzuri kwa mikono yake mwenyewe, apate kuwa na kitu cha kumgawia muhitaji.
Aha.
Neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu.
Rudia tena hapo.
Neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu.
Neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu. Subiri Yesu. Neno lililo ovu ni lipi hilo? Ni neno gani hilo lililo ovu ambalo Mtume Paulo anawahusia kanisa la Efeso? Neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali
Anasema bali lililo jema La kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaosikia.
lililo jema. La kumfaa mwenye kuhitaji. Wanaosikia. Neno ovu lisitoke kinywani mwenu. Neno ovu halimpi Mungu utukufu. Neno ovu linatoka kwa yule mwovu. Neno ovu linaweza kuwa ni mlango wa yule mwovu kukutumia kuwatamka vitu na vikawajeruhi watu wengine. Neno ovu lisitoke kinywani mwenu, bali lenye kumfaa nani?
Muhitaji.
Muhitaji, ili liwape neema wanaolisikia. Neno lililo ovu linatoka wapi? Linatoka kwenye kinywa cha uovu, linatoka kwa mtu ambaye Biblia inasema kimtokacho mtu ndicho kimjazacho moyo wake, yaani ndio kipo kwenye moyo wake. Hapa anasema neno lolote lililo ovu, maneno ya uovu hayafai. Maneno ya uovu chanzo chake ni adui. Ila lililo jema lenye kumfaa muhitaji. Sikiliza kanisa la Mungu, adui anachokitafuta ni nafasi tu. Akishaipata nafasi ataingiza maneno yake ndani ya mtu. Ndio haya ambayo Paulo anasema neno lolote hilo ovu lisitoke kinywani mwenu. Hujawahi kumwona mtu mnakaa mnaongea tu tusi, mnakaa mnaongea tu neno chafu, mnakaa mnaongea tu hivi. Lakini huyu mtu tayari adui ana nafasi ndani ya moyo wake, hana neno lililo jema kwenye moyo wake. Mungu akiliangalia kanisa lake, Mungu akiangalia watoto wake, akiangalia mioyo ya watu wa kanisani, auone wema wa Mungu ndani ya watu, asione maneno maovu yasiyofaa. Haya yanampa Ibilisi nafasi. Na Paulo anaposema wala msimpe Ibilisi nafasi, anajua adui ana uwezo kubadilisha moyo wa mtu. Akiubadilisha moyo, ndio maana kuna mahali Paulo anasema lile nitakalo kulifanya au kulitenda hilo silifanye, lakini lile ambalo halipendi ndio analifanya. Haya yanaandikwa kwa ajili yetu sisi. Adui anapopata nafasi akianza kuuendesha moyo, unashangaa, unatamka vitu ambavyo baadaye unasema mimi ndio nimeongea vile, kumbe amepata nafasi. Usimpe Ibilisi nafasi. Amina, kanisa la Mungu. Endelea msomaji, mstari wa 30.
30. Anasema wala msimuhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu, ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi.
Wala msimuhuzunishe Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anakaa wapi kanisa? Anakaa kwenye nini? Kwenye moyo. Sawa? Anakaa kwenye moyo. Na adui naye anatamani pia akae kwenye moyo wa mwanadamu. Lakini adui hawezi kukaa kwenye moyo wa mwanadamu asipopata nafasi. Unapomkiri Yesu, anakuja anakaa kwenye moyo, anakaa ndani ya moyo wa mwanadamu, anaanza kumuongoza huyu mtu. Adui anapopata nafasi na yeye anaingia kwenye moyo wa mwanadamu. Akikaa pale ndo anamuelekeza mtu kwenye mambo yasiyofaa. Kwa yule ambaye tayari alishampokea Kristo, kwa yule ambaye tayari Roho alikaa ndani yake, anaporudi kwenye mambo yale yasiyofaa, anamhuzunisha Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu afurahii dhambi. Sehemu yenye dhambi Mungu anaondoka, akai kwenye dhambi, na hasa kwenye kusanyiko la watu waliookoka na wanaamini kabisa kuwa tumeokoka. Dhambi inapoingia pale, Mungu mnamuondoa, anaondoka.
Sema wala msimuhuzunishe Roho Mtakatifu. 31 anasema
31. Anasema uchungu wote
uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele
na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya.
yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya. Rudia moja moja, mmesha ya kwanza,
Uchungu wote
uchungu wote na ghadhabu na
na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya.
nini na nini tena yafanye nini? Pamoja na nini? Pamoja na kila namna ya ubaya. Na kwa mtu ambaye ameokoka, haya hayatarajiwi kuwepo kwake. Kama kweli umeokoka, kama kweli Roho wa Yesu anakaa ndani, kama kweli unataka kwenda mbinguni, kama kweli unatamani kuishi maisha ya kumpendeza Mungu, haya yasionekane. Lakini leo ndio mambo ambayo yamewashikilia watu: ghadhabu, hasira, kelele, matukano na kila namna ya ubaya. Ubaya kinyume cha upendo, maana hakuna upendo, kuna ubaya. Haya yote yanaondoa uwepo wa Mungu. Haya yote yanaondoa nafasi ya Mungu. Haya yote yanampa Ibilisi nafasi. Sasa ili tukae kwenye mstari mzuri na Bwana, lazima tuhakikishe adui hapati nafasi katikati yetu. Lazima tuhakikishe Kristo na kweli yake inahubiriwa, ili Mungu azidi kujitwalia utukufu siku zote. Uongo usiwepo, tuvue uongo, hasira na kila aina ya dhambi, kwa sababu Mungu anachukia dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Rudia tena mstari wa 31.
Mstari wa 31 anasema uchungu wote
Uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu,
na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya.
pamoja na kila namna ya ubaya. Hivyo visiwepo, kwa sababu haya ndiyo mambo ambayo yanamhuzunisha Roho Mtakatifu, yanamuondoa Roho Mtakatifu katikati yetu. Haya yasiwepo. Upendo utawale katikati yetu. Mungu akiangalia kanisa lake, akiangalia watoto wake, anatamani aone upendo ule mkuu, ili naye akae katikati ya watu. Mungu hatamani kuona dhambi ndani ya kusanyiko. Anataka kuona moyo uliotubu, moyo uliopondeka, moyo uliojaa rehema mbele za Mungu, ili Bwana akae pamoja nasi. Chochote ambacho hakimpendezi Mungu hakitakiwi kwa mtu ambaye tayari amekwisha kuokoka. Ninasema haya kwa sababu tunapoelekea mbele tunakwenda kuwa na kusanyiko kubwa zaidi, kubwa zaidi zaidi, lakini uovu usionekane, dhambi isionekane, na yoyote ambayo ya kumhuzunisha Roho Mtakatifu yasionekane, ili tuzidi kukaa kwa kumpendeza Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Fungua kitabu cha waraka wa pili wa Petro, waraka wa pili wa Petro sura ya pili mstari wa 20.
Waraka wa pili wa Petro sura ya pili mstari wa pili.
20.
Mstari wa 20, samahani.
Anasema kwa maana wale waliokwisha kuyakimbia machafu ya dunia kwa kumjua Bwana na Mwokozi Yesu Kristo, kama wakinaswa tena na kushindwa, hali yao ya mwisho imekuwa mbaya kuliko ile ya kwanza.
Amina. Bado Mtume Petro anasisitiza jambo hili kwa wale, anasema kwa maana waliokwisha kuyakimbia machafu ya dunia. Maanake hawa walishampokea Kristo, maanake hawa walishaamua kukaa mbali na dhambi, maanake hawa walishaamua kujitenga na uovu wa dunia, wakamkaribisha Kristo Yesu kama ni Bwana na Mwokozi ndani yao. Watu wa aina hii wakinaswa tena, nasema hivi, wakinaswa tena na kushindwa, hali yao ya mwisho inakuwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Ni nini hichi? Yaani watu wa aina hii ikija kutokea adui amepata nafasi kwao, hali yao ya mwisho hiyo inakuwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Mfano, kama mtu alikuwa mgonjwa na amepona, akinaswa tena kwenye mtego wa dhambi, hali yake mtu huyu inakuwa mbaya sana. Ndio maana nilichokuwa na kusomea mwanzoni kwenye Waefeso, haya ni maisha ya mtu ambaye ameokoka. Kuna vitu havitakiwi kuwa kwake tena. Kuna vitu havitakiwi Mungu akiangalia asivione vitu hivyo ndani ya mtu aliyeokoka, kwa sababu yakionekana hayo tayari yanampa Ibilisi nafasi, na Ibilisi akipata nafasi, hali ya mtu huyu inakuwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Meshaki, rudi pale kwenye Efeso 4:31.
Na uchungu wote na ghadhabu na yes, uchungu wote,
Sikiliza, twende taratibu Meshaki. Anza. Yaani kwa mtu ambaye tayari huyu Yesu yupo ndani yake, ndani ya moyo wake anatakiwa kuwa nini cha kwanza?
kuwa na uchungu,
Uchungu. Cha pili, ghadhabu, tena hasira,
ghadhabu, hasira, kelele,
kelele,
matukano
matukano
na ubaya wote.
na ubaya wote. Yaani ubaya usionekane ndani ya mtu ambaye tayari amempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Hivi visionekane kwake. Sasa mtu huyo ambaye tayari amemkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake na Yesu anakaa ndani yake, baadaye mtu huyo huyo anapofungua mlango wa dhambi, alafu adui anaingia ndani, adui anapata nafasi, ndio tunarudi hapa kwenye hii Petro, waraka wa pili wa Petro sura ya 2 mstari wa 20. Haya yanazungumzwa kwa yule ambaye tayari amekwisha kumjua Bwana. Hiki akizungumzi kwa yule ambaye bado hajamjua Kristo. Soma hiyo 2 Petro, 2 Peter, waraka wa pili wa Petro hiyo sura ya 2 mstari wa 20.
Waraka wa pili wa Petro sura ya 2 mstari wa 20, neno linasema, kwa maana wale waliokwisha kuyakimbia machafu ya dunia kwa kumjua Bwana na Mwokozi Yesu Kristo.
Ishia hapo. Waliokwisha kukimbia vitu gani? Machafu ya nini?
Ya dunia,
Kwa kumjua nani?
Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Yaani hawa walihubiriwa habari za Yesu walipokuwa wenye dhambi, wakahubiriwa habari za Yesu, wakamjua Yesu Kristo, wakajua uwezo wa Yesu Kristo, wakajua ukuu wa Yesu Kristo.
Ndio
Baada ya kufahamu haya, wanaporudi kutenda dhambi, wanaporudi kwenye uovu, Biblia inasema hivi, ndio hapo rudia kusoma sasa, twende tena.
anasema kama wakinaswa tena na kushindwa,
Watu wa namna hii kama wakinaswa tena na kushindwa, alafu
hali yao ya mwisho inakuwa mbaya kuliko ile ya kwanza.
ina maana kama alikuwa na wagonjwa, kama alikuwa na hali yoyote iliyo mbaya na Kristo akamponya, anaporudia uovu, Hali yake inakuwa mbaya. Biblia inasema kuliko ile ya kwanza. Bwana Yesu aliwahi kusema hivi, pepo anapomtoka mtu anakwenda wapi?
Ndio. Anakwenda kuzunguka huko,
Lakini baadaye akiona nyumba yake imesafishwa, imekuwa safi, alafu anarudi, na haji peke yake,
anarudi, anakuja na wengine saba.
na wengine saba. Ndio maana hapa Petro anasema hali yake itakuwa mbaya kuliko ile ya mwanzo, kwa sababu tayari ile roho iliyoondolewa imerudi na nguvu kubwa, imerudi na maroho mengine saba zaidi. Mwambie mwenzako usitende dhambi. Mwambie chukia dhambi, usimpe ibilisi nafasi. Ibilisi anapata nafasi, hali ya mtu inakuwa mbaya sana. Usimpe ibilisi nafasi. Usimpe ibilisi nafasi. Tumalizie hapo kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 5, anzia mstari wa 2 hadi wa 9.
Ndio. Wa pili. Naanzia mstari wa pili hadi ule wa 9. Anasema, na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano.
Sawa. Sawa.
Ndani ya ayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete, nao waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. 5. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyo amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo.
Amen. Ishia hapo kwanza.
Amen.
Hizi ni habari ya mtu ambaye alikuwa mgonjwa na akaponywa na Bwana Yesu. Na hakuwa peke yake, kulikuwa na jamii kubwa ya wagonjwa wanasubiria malaika ashuke atibue maji kwenye birika, alafu anayeingia wa kwanza huyo ndo anayepona. Siku hiyo Bwana Yesu akafika hapo, akamwona mwanamke mmoja akiwa hawezi miaka mingapi? 30 na ngapi?
Na 8.
38, mgonjwa. Kristo akamuuliza, unataka kupona? Yeye akatoa maelezo kwa Bwana Yesu. Hamna mtu wa kunisaidia, malaika anapokuja mwingine anatangulia mbele, maelezo mengi. Lakini swali la Bwana lilikuwa anataka kupona. Yesu akamponya huyo mtu. Yesu akamfungua huyo mtu, akapata uzima. Baada ya hapo ndipo anapokuleta kwenye point. Baada ya huyu mtu kuwa amefunguliwa na Bwana, baada ya wewe kuwa umeponywa na Bwana, baada ya yule mtu mwingine kuwa amefunguliwa na Bwana, Yesu baada ya kumfungua huyo mtu akusubiri birika itibuke pale, akusubiri malaika ashuke pale, kwa sababu Yesu yeye ndiye mponyaji mkuu.
Yes.
Kwa hiyo Yesu Kristo halipomuuliza unataka kupona, jibu lingekuwa ndio, ili Bwana amponye.
Yes.
Lakini yeye akatoa maelezo. Yesu hakuangalia yale maelezo, akamponya. Baada ya kuwa amemponya huyu mtu amekuwa mzima. Inawezekana hata wewe Ulikuwa kwenye shida, kwenye ugonjwa, Bwana akakuponya. Huyu amepona. Nini kinachofuata baada ya kuwa amepona? Nini kilicho mbele yake? Elewa hivi, nimekuambia Ibilisi anachotafuta yeye ni nafasi tu. Akipata nafasi, hali ya mtu huyu inakuwa mbaya. Bwana Yesu, ili mtu huyu awe salama, akamwambia cha kufanya, ili ule ugonjwa ulioondoka usirudi tena kwake. Yesu anamwambia cha kufanya, ili huyu mtu abaki kuwa mzima moja kwa moja. Yesu anamwambia cha kufanya, ili wewe usionewe na mapepo na mizimu na nguvu za giza, una jambo la kufanya.
Yes.
Ni jambo gani?
14.
Mstari wa 14.
Baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu,
Baada ya hayo anamkuta yule aliyeponywa ndani ya hekalu.
akamwambia, angalia, umekuwa mzima.
Yesu akamwambia, angalia, umekuwa nini?
Mzima.
Sema kanisa, umekuwa nini?
Mzima.
Kwa vile umekuwa mzima,
Usitende dhambi tena,
usitende dhambi tena, lisije
lisije likakupata jambo lililo baya zaidi.
lilo baya zaidi. Yaani hilo baya zaidi litakuja baada ya kutenda nini?
Dhambi tena.
Dhambi tena. Kwa nini dhambi tena? Sababu ugonjwa uliingia kwa ajili ya dhambi. Adui alipata nafasi alipoona dhambi, adui na magonjwa yakatolewa kwa mtu. Yesu anamwambia yule aliyeponywa, ili uwe salama, usimpe ibilisi nini?
Nafasi.
Nafasi. Na njia ya kutokumpa ibilisi nafasi ni kwamba usitende.
Dhambi tena.
Ukitenda dhambi umempa ibilisi nini?
Nafasi.
Na akipata nafasi mara ya pili, hali inakuwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Hiyo ni Biblia. Nafasi ya ibilisi kumtenga mtu na Mungu ni kupitia dhambi. Adui anapanda magonjwa ndani ya mtu kupitia dhambi. Yesu anamponya mtu, na Yesu anamwambia huyu mtu, ili uwe salama usitende dhambi tena. Na kule Petro alisema kwa yule ambaye amekwisha kumjua Bwana akayaacha machafu ya dunia hii, akija kutenda dhambi, hali yake inakuwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Kwa nini? Kwa sababu dhambi inampa ibilisi nafasi, na ibilisi akipata nafasi anapanda mapando ndani ya mtu yoyote. Mungu anaondoka anapoiona dhambi, anaondoka. Akiondoka, ule uovu ulioko pale unamwita ibilisi. Ibilisi anaanza kuongoza maisha ya mtu, na hali ya mtu kutokea hapo inakuwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usitende dhambi tena. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu, mahali popote nilipokukosea kwa ajili ya dhambi, ninaomba msamaha, ninaomba toba, ninaomba rehema mbele za uso wako. Adui asipate nafasi ya kuingiza chochote kibaya ndani ya mwili wangu. Nimekombolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Nimekombolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu, dhambi yoyote, uovu wowote usinitenge na uso wako. Jioni hii ya leo ninaomba msamaha, ninaomba toba, ninaomba rehema mbele za uso wako. Ikiwa kuna mahali nimekwenda kinyume na mapenzi yako, naomba msamaha. Ikiwa kuna mahali nimekwenda kinyume na fadhili zako, ninaomba rehema. Yesu Kristo, nisamehe dhambi. Yesu Kristo, nisamehe uovu. Yesu Kristo, nitenge na dhambi, nitenge na dhambi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu Kristo inisafishe moyo wangu, Roho yangu, nafsi yangu kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu Kristo initenge na kila uchafu, na kila uovu, na kila dhambi kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Tuimbe tenzi namba 15. Fungua tenzi namba 15.
Ewe Roho wa mbinguni,
Uje
uje kwetu sasa,
ufanye
ufanye makazi yako
ndani
ndani ya kanisa,
ndani
ndani ya kanisa, ufanye makazi yako
ndani,
ndani ya kanisa.
Ndiwe mwanga,
Ndiwe mwanga
umulike, tupate
tupate jikana mengi kwetu yapunguka,
mengi kwetu, oh tujalize,
tujalize Bwana,
oh tujalize,
tujalize Bwana,
mengi
kwetu yapunguka,
tujalize,
tujalize Bwana,
ndiwe moto,
ndiwe teketeza,
moto teketeza, oh taka zetu,
taka zetu zote,
moyo na iwe,
moyo na
iwe sadaka, oh ya Mwokozi,
ya Mwokozi yote,
oh ya Mwokozi,
ya Mwokozi yote, moyo na iwe sadaka
ye oh ya Mwokozi,
ya Mwokozi yote,
ndiwe umande,
ndiwe
umande na kwako tutaburudika, tutaburudika, nchi kavu
itakuwa
ni yenye baraka, ni yenye baraka, oh ni yenye baraka, ni yenye baraka, oh nchi
baraka, baraka, kavu itakuwa
ni yenye baraka,
ni yenye baraka.
Roho mbinguni, Roho mbinguni nasi hapa chini,
uje nasi hapa chini,
mwili huu,
mwili ufananishe
na kichwa mbinguni,
na kichwa mbinguni,
na kichwa mbinguni,
na kichwa mbinguni,
mwili
ufananishe
na kichwa
na kichwa mbinguni.
Roho, inua mikono yako juu kwa Bwana, sema: Bwana Yesu, ninakuinulia mikono yangu, ninahitaji rehema zako kwenye maisha yangu. Yesu Kristo, Mungu uliye hai, nahitaji rehema zako kwenye maisha yangu yote, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Naita damu ya Yesu Kristo inisafishe, initakase, iniweke huru kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Damu ya mwana-kondoo initenge na kila dhambi na kila uchafu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Na kukaribisha leo Yesu Kristo, Yesu wa Nazareti, karibu kwa upya Ndani ya moyo wangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Mimi nimeokoka, nimekombolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Nakata mawasiliano na roho za giza na roho za uharibifu. Najitenga kwa damu ya Yesu, najitenga kwa jina la Yesu. Mungu uliye hai, kwa Roho wako Mtakatifu, ongoza maisha yangu, ongoza hatua zangu, ongoza njia zangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Tumefika mwisho. Tuonane siku ya Ijumaa na tutaendelea na ibada siku ya Ijumaa, na mtumishi wa Mungu ameelekea Morogoro. Kwa hiyo kama nguvu ipo, karibu Morogoro, tukutane kule Morogoro kwenye semina ambayo inaenda kuanza siku ya Ijumaa na Jumamosi. Lakini hapa Ijumaa itaendelea, mchungaji Kevin ataendelea, sisi na watu wengine tutaelekea Morogoro. Huduma za kanisani zitaendelea kama kawaida. Tutaonana hapa Jumapili, na Jumapili tutakuwa na ibada ya nguvu, tutakuwa na ibada ya nguvu sana. Tutakuwa na ibada tofauti sana siku ya Jumapili. Kwa wewe ambao utakuwepo, ni kusihi sana, karibu Ijumaa kwenye maombi, karibu na Jumapili kwenye ibada ya Jumapili. Na neema ya Bwana itakuwa kubwa kwa ajili ya kusaidia watu na kuhudumia watu. Zaidi ya hayo, endelea kuombea mkutano wa mtumishi wa Mungu kule Morogoro, kama ambavyo imekuwa baraka kwetu, ikawe baraka na kwake pia kule Morogoro. Bwana akazidi kuonekana. Na baada ya hapo kanisa letu litaendelea na huduma zitaendelea na Mungu atajitolea utukufu. Simama pale ulipo nikuage sasa, tamke baraka juu yako. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako, ninawakabidhi kwenye mikono yako mitakatifu. Wanapotoka mahali hapa, neema yako iwe juu yao. Damu ya Yesu Kristo ikufunike. Damu ya Bwana Yesu ilinde maisha yako, familia yako na hatima yako ilindwe na Bwana. Nakataa uharibifu, nakataa mashambulizi, nakataa nguvu za giza hazizokukaribia wewe. Naweka ulinzi wa damu ya Yesu Kristo juu yako. Natamka baraka za Ibrahim, Isaka na Yakobo zikawe juu yako. Mungu wa mbinguni akutendee mema. Mungu mwenye nguvu akufungulie milango na nyota yako ing'ae, na baraka za Bwana ziwe kwako katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai.